Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, leo tunasimama mbele zako tukiwa na mioyo mizito kwa ajili ya maisha yetu ya kiuchumi. Tunakiri kuwa wewe ndiye uliyemtoa riziki, wa kutajirisha bila kuongeza huzuni. Wewe ni Mungu wa baraka za kweli na unayeweza kuinua mtu toka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Leo hii, Bwana, tunakuomba uangazie kila eneo la uchumi wetu. Tunaleta mbele zako kazi zetu, biashara zetu, miradi yetu, mashamba yetu na kila kitu tunachojishughulisha nacho kwa mikono yetu. Tunakuletea wale wote wanaojitahidi kila siku lakini bado hawajaona tunda la kazi zao, wanaopanda kwa machozi lakini wanavuna kwa mateso. Ee Mungu wa mazao, tusaidie. Angalia mashamba ya watu wako. Kuna waliopanda lakini mvua ikawa nyingi mno na kuharibu. Kuna waliopanda kwa jasho lakini magonjwa ya mimea yakameza mavuno. Ee Baba, rudisha neema ya ardhi yenye baraka. Tunaomba kwa ajili ya kila mkulima, wanaolima bila matokeo, wanaolima lakini soko linawakataa, wanaolima lakini hawana pembejeo wala msaada. Tunatangaza sasa, ardhi zao zitazaa, mazao yao yatakuwa na ubora, watauza na kupata faida. Hakutakuwa na ukame tena wa kiuchumi. Tunakatilia mbali laana ya kulima lakini huli. Tunavunja roho ya kupanda lakini huvuni. Kila roho ya kuharibu mavuno, kuharibu ardhi na kuua ndoto za wakulima inaangamizwa kwa jina la Yesu. Tunaombea wale walioko katika biashara. Wanafungua kila asubuhi lakini hakuna wateja. Wanaweka bidii lakini kila kitu kinapanda gharama. Wanapambana lakini kila faida inaenda kulipa madeni. E Mungu wa hekima, wafungulie macho ya rohoni, wape mbinu mpya, waonyeshe sehemu ya soko unayotaka wapeleke bidhaa zao. Wape wateja wa kipekee, wape akili ya ubunifu, wape neema ya utulivu hata katikati ya ushindani mkali. Na kila mtu anayewafanya washindwe kwa hila au uchawi, tunamtangaza kuwa ameshindwa kabisa. Wanaotumia uchawi kufunga biashara za watu wako, fadhili zako ziwafunike watoto wako na ufunge mashambulizi ya adui. E Baba, tunaombea wale walioko kwenye ajira, wanaofanya kazi kwa bidii lakini mishahara yao haina tija, wanaopunjwa, wanaodhalilishwa, wanaotishiwa kufukuzwa. Tunaomba neema ya heshima kazini. Wape upendeleo, wapate nafasi za vyeo, wape neema ya kupandishwa, ya kuonekana, ya kuheshimiwa. Wape pia neema ya kuwa waaminifu, waadilifu na wabeba hofu ya Mungu kazini mwao. Tunatangaza kuwa hawataachishwa kazi bila kusudi lako. Watakuwa vichwa wala si mikia, watatawala na kuongoza. Tunaomba pia kwa waliopoteza ajira, waliokataliwa kila mahali, walioandika CV nyingi lakini hawajapigiwa simu, walio na taaluma lakini hawana mlango. Tunatangaza sasa milango ifunguke, vituo vya kazi viwahitaji, maofisi ya wakumbuke, wasimamizi wa wakumbuke, waajiri waone CV zao na wapate kibali. Na kama si ajira, Bwana, wafundishe kubeba ndoto ya kujiajiri. E Baba, tunaomba pia kwa vijana waliomaliza shule lakini hawajui waanzie wapi. Wako na digrii mikononi lakini hawana mwelekeo. Wako na mawazo makubwa lakini hawana mtaji. Tunakuomba uwatie moyo, wape ubunifu wa kimungu, waonyeshe fursa walizonazo, waunganishe na watu wa msaada, watoke kwenye hali ya kukata tamaa, waamke na kuanza hatua mpya. E Bwana, tunaomba baraka zako juu ya kila mtu anayesafiri kutafuta riziki, wanaosafiri kwa biashara, mashambani, sokoni, mijini na hata nje ya nchi. Wape neema ya kulindwa, wapate kile walichokiendea, waepushwe na hatari, wezi na maangamizi. Na wale walioko ughaibuni, tunakuomba uwakumbuke. Wale waliofungwa kwenye ajira za mateso, walioletwa kinyume cha sheria, wale wanaoteswa na kunyimwa malipo, tunawaombea rehema. Vusha, wafungulie njia, wapiganie.
Tunaleta pia madeni yote mikononi mwako. E Mungu wa kibali, tunaomba msamaha kwa kila matumizi isiyo ya hekima. Tunaomba rehema juu ya maamuzi yaliyowaletea hasara watu wako. Na sasa tunatangaza, madeni yatalipwa, mizigo itaondoka. Utawapa wazo litakalolipa yote kwa wakati mfupi. Utawafungulia milango ambayo haijawahi kufunguka. Watapokea mikopo yenye baraka. Watapokea wawekezaji wenye uaminifu. Kwa jina la Yesu tunatangaza sasa. Kila laana ya kifamilia iliyoleta umasikini inavunjwa sasa. Kila madhabahu ya ukoo iliyofunga baraka inateketezwa. Kila kifungo cha kukosa mitaji na mafanikio kinaondoka. Kila roho ya kuharibu kazi ya mikono ya watu wa Mungu inaangamizwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa utukufu, leo tunasimama mbele zako kwa unyenyekevu, tukikushukuru kwa kutufikisha siku ya pili ya maombi haya ya moto. Asante kwa pumzi, uzima, ulinzi, rehema zako ambazo ni mpya kila asubuhi. Tunatambua ya kuwa hatuwezi lolote pasipo wewe. Hatufanikiwi kwa nguvu zetu wala akili zetu, bali kwa mkono wako uliojaa neema, upendo na rehema. Na kwa sababu hiyo, leo hii tunaleta biashara zetu mbele zako. E Baba, tunakuletea wale wote wanaofanya biashara katika majukwaa ya kawaida, sokoni, mitaani, dukani, magengeni, ofisini, madukani, mtandaoni na hata kwenye viwanja vya wazi. Tunakuletea wale ambao wamejaribu biashara mara nyingi lakini kila wanachogusa kinakauka. Tunaombea wale ambao wana deni la bidhaa, deni la kodi, deni la wafanyakazi, deni la pango na wanaotamani kuendelea lakini mtaji umekauka. Tunaombea wale ambao wanaamka kila alfajiri kufungua biashara zao lakini hakuna wateja. Wale wanaofanya matangazo lakini bado hawaoni faida. Ee Mungu wa wateja, Mungu wa mikataba, Mungu wa neema ya kuonekana, tunaomba sasa waone kazi ya mikono yao. Tuma wateja wa ajabu, fungua milango mipya ya soko, waunganishe na watu wa msaada, wapatie mkataba mmoja tu wa kubadilisha maisha yao. Tunaomba kwa wale wanaotoa huduma kama fundi, wapishi, wabunifu, mafundi seremala, watengeneza nywele, wauzaji mtandaoni, wenye saluni, maduka ya nguo, vifaa vya ujenzi, chakula, bidhaa za nyumbani, kila biashara ambayo haionyeshi faida iweze sasa kuponywa. Tunavunja laana ya ukosefu wa wateja. Tunakata kila nguvu ya kipepo inayokaa mlangoni mwa biashara zao. Tunazima kila madhabahu ya uharibifu ya biashara zao. Tunaondoa giza juu ya biashara zao. Tunatangaza nuru ya Kristo juu ya alama zao, majina yao, bidhaa zao. Ee Baba, tunaomba wapewe hekima ya kibiashara, waone fursa ambazo wengine hawaoni, wabebe mawazo ya mbinguni kwa ajili ya nyakati hizi. Wajifunze mbinu mpya, wasikae tu na desturi za jana. Wafungue matawi mapya, watoke nje ya maeneo ya kawaida na waingie katika masoko mapya. Tunavunja woga, tunafuta kila sauti inayowasema hawawezi. Tunatamka sasa wanaweza kufanya biashara kubwa, wanaweza kuuza kwa mataifa, wanaweza kupenya miji mikuu, wanaweza kusafirisha bidhaa zao nchi za mbali. E Bwana, tunaomba kwa wale wanaotaka kuanza biashara lakini hawajui pa kuanzia, wale walio na ndoto lakini hawana mitaji, wale walio na idea lakini wamekosa watu wa kuamini katika maono yao. Bwana, wafungulie njia, wape mtu wa kuwashika mkono, wape msukumo wa kutoka maono hadi hatua, wawe hodari wa kupanga, kutekeleza na kufuatilia. Tunakata kila hofu inayowashikilia. Tunatamka watasimama kama wajasiriamali walioitwa na Mungu. Tunakuomba Baba, warehemu wale waliowahi kufilisika.
Waliofanya biashara ikafa, walioibiwa, walioshindwa, waliosalitiwa na washirika. Ee Mungu wa uumbaji mpya, anzisha tena biashara mpya, rudisha ujasiria wao, rudisha jina lao, rudisha heshima yao, rudisha kibali chao. Wale waliopoteza kila kitu waone mkono wako tena, na wale waliowadharau waone jinsi unavyowainua kwa utukufu. Ee Yesu, tunaomba baraka juu ya kila jina la biashara. Tunachukua jina hilo na kuliinua kwa jina lako. Tunalitangaza kuwa ni jina litakalojulikana. Jina la biashara hiyo litatamkwa mbali, litajulikana kwa huduma bora. Wateja watalifuata, mikataba italifuata, mavuno makubwa yatatokea. Hakuna tena miezi mitatu bila faida. Hakuna tena kuendesha kwa hasara. Hakuna tena kufungwa kwa kuchoka au kukata tamaa. Kila mtu anayesoma au kusikiliza maombi haya, biashara yake inapokea moto mpya, nguvu mpya, mwelekeo mpya. Tunatangaza sasa. Biashara ambazo zilikuwa zimelala zinafufuliwa. Biashara ambazo zilibeba hasara zinaanza kupata faida. Wateja waliopotea wanarudi kwa nguvu.